Watoto, kuna mambo mengi ukiwa hii dunia ukilea watoto utakuja kukutana na wao. Unaona?
Naelewa.
So hii kitu naomba usibebe kwa ugumu ama kufanya mambo iwe gumu, tafadhali tu. Hiyo nikae tu nikirudia mara mingi mingi juu hii mzigo nabeba na si ya hata isipokuwa ni vile hata huyu mwingine sijui alikuwa hapa anakula nyasi sijui pale alienda.
Si eh,
Nilikuwa nataka tu nijaribu kutatua at least, lakini iwe tu imekuwa ni somo kwao. Unaona?
mafunzo kwa wengine.
Unajua mimi naelewa hii kitu hata wakati umefanya si ati sielewi. Unajua mimi pia nimewahi ibiwa. Hata niliambia wengine hiyo day tulikuwa hapa first time kuja hapa. Nikaibiwa na mimi nikafanya watu wakule nyasi. So although yangu hata ilikuwa ni hasara kubwa.
Nilikuwa ile uchungu, ile Mm,
So ningeomba tushirikiane tu kwa njia mzuri. Ukijua wewe ni mzazi na unalea watoto ambao kesho anaweza fanya kitu ambao hujamlea nayo ya kukuaibisha. You get me?
yeah.
So ningeomba sasa ngojea hawa waweze kufika.
Na nashukuru juu umeniongelesha vizuri hadi na nimesikia roho imetulia, at least hiyo ka uchungu, unaona hiyo uzito.
Unajua sasa mimi unajua the reason why unajua Mama Cherop, wacha nikwambie kitu moja Mama Cherop.
Mm,
Mimi nakuongelesha hivi kulingana na ile mambo mimi mwenyewe nimepitia, nimetenda.
mm,
So unajua kuna mambo mingi hufanya watu wanaenda kwa waganga ama wachawi.
mm.
Although it's not a very good decision, but sometimes watu, lakini ningekuomba tu ukiweza, roho ikiendelea kurekebika, usiendelee na hizo vitu sana. Ziko na effect yake mwisho mwisho ya ukiendelea sana inakuanga na effect mwishowe. Usizoee sana.
Asante kwa kuniadvise juu hata si feeling mzuri by the way, si kitu ya kufurahia, ni ile tu machungu.
Mm. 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 Mm.
Plus unaona unaweza kuwa na marafiki wanakuonyesha, aya, mtoto wako alifanyiwa hivi, twende nikuonyeshe vile utasaidika.
Mm.
Unaona, sasa hata mimi
Mm. Mm. Mm.
umeniambia ukweli na nimetuliza roho.
Mm.
Mm.
Director, usijaliani watu wa mijengo wanajenga huko wanatoa sauti. Sasa msichana saa hii ako karibu kumaliza shule ama ako na mwaka ingine?
Ako na mwaka ingine, amebakisha mwaka ingine moja.
Mm.
Mm.
Uwanga ana perform vizuri.
Ako sawa, alikuwa anasomea cabin crew.
Mhm.
Mm. Si ako fourth year.
Ako fourth year.
Mm.
Oh.
Na unaona sasa ilibidi bado nigharamie kumpeleka kwa aongeleshwe bado na unaona.
Umejaribu kulingana na hiyo kazi yako sasa yenye unafanya, umejaribu sana kwa wenyewe kusomesha mtoto ifike hapo.
Mm.
Naelewa machungu yako yote.
Eh.
Si ati hakuna kitu sielewi. Yes. Yes. Hello. Poa sana. Yes.
Sasa huyu ndio nilikuwa nakwambia.
Oh, huyu ndiye daktari.
Eh, huyu ndio daktari.
Oh, daktari, habari yako?
Nzuri baba.
Pole sana, ni mimi nimekupigia simu. Nilikuwa kwanza nimeshirikiana na Mama Cherop na kwa sababu ya mambo ambayo inaendelea. Siku fulani nilikuja hapa nikapata, although nilikuja na fununu, nikaweza kupata vile kunaendelea, nikakuja nikaonyeshwa kwake na huyu kijana, lakini hiyo siku hakuwa. So leo tena nikachukua hilo jukumu niweze kumpata. Sasa nikamrequest tunaweza shirikiana ili jambo liweze kutatuka, lakini mimi si mzazi wa mtoto yeyote hapo, to negotiate on behalf juu kusaidia inanga ni nani ama nani, juu wazazi wake naona ni kama hawaja, nimechunguza nikaona ni kama hawako karibu, unaona, kulingana na wenye wanamjua. Sasa tumeongea na Mama Chebet na Mama Cherop hapa, nikamweleza nataka atulete kwako, lakini sasa na yeye akafuata maagizo akatuambia yenye ulimwambia maagizo la visa kwake.
Sitaki mtu akuje kwangu.
Akaniambia kwako hutaki watu wakuje, akaniambia sasa labda nipatie namba. So mimi ndiye mwenye kupigia simu na tumeongea kila kitu, anaweza kuhakikishia mimi nimemwambia nitagharamika ama nijue vile kila kitu itafanyika, lakini ile aibu at least juu kuna watoto wadogo wanapita wanaona hiyo kijana mwili yake imefura hapo, na wengine wanakula nyasi huku, naona mpaka anakula kula mavi. Sasa nilikuwa naomba tushirikiane na wewe tafadhali. Najua nyinyi mnaitangwa madaktari na najua.
Unasaidianga wale ambao wanaumizwa, ambao hawana uwezo maybe ya polisi na mambo ingine, ndio kitu itendeke haraka, ndio ikuwe funzo kwa wengine. Sasa kijana bado wako pale, nilikuwa naomba uende umtibu, itachukua muda mrefu. Najua sijui kazi yako, mimi sijui,
Hawezi kula muda mrefu, hata dakika 5 yenyewe inaweza kuwa sawa,
so sio dakika mingi, akuwe sawa.
lakini bora tu mmesikizana, yeye umlipe gharama zake.
Tusikizane kwanza, unilipe gharama yangu ndio daktari afanye mambo zake.
Haina shida yake, shida kulipa mimi na yeye nipo.
Sawa sawa.
Sasa kijana ndiye huyu hapa, naona hata amejikojolea, naona hata amejikojolea.
Yaani ili asijaribu tena. Najua aliyetaka na laptop akaiba vitu ya wenyewe kama msichana uji. Sasa hizo gharama zote ni wewe unasimamia.
Mimi nitasimama. Mama Cherop, simekuambia italipa kila kitu.
Ni sawa.
Eh?
Ni sawa.
Ni sawa sawa. So naomba, sijui kama mnataka kusoma hili somo nyinyi wengine, msiwahi guza kitu ya wenyewe. Ukuje hapa muone vile watu wanafanyiangwa. Hebu kujeni hapa. Huyu mama madam, hebu kujeni muone hapa. Kujeni. Kuguza guza na hii kushika shika watu hapa. Kijana, unaona mkishika watoto wenyewe hapa vile mambo inakuwa. Eh?
Acha kucheka.
Kuja uone, unaona wachungu ya wazazi, kuja uone msichana. Daktari, hebu pewe msichana yule nafasi ya kuja. Kuja. Kuja hata wewe uone.
Mbona anaumia?
Kuja uone, unaona?
Anaumia.
Unaona? Unaona? Hii ni kukula vitu za wenyewe, huu ni kushika alishika. So ningeomba nimewaruhusu tu kwa kamera, lakini si kitu nilikuwa nataka kuonyesha ati muweze kushuhudia, lakini nimetaka tu msome. So ile kitu nilikuwa nataka mfanye ni muweze kuona mambo uanga inatendeka mbaya, kuguza vitu za wenyewe kijana, kushika wasichana wenyewe na nguvu, hiyo mchunge sana. Unaona? Juu walikuwa wawili, mmoja akabeba laptop, huyu na yeye akamkula. Hiyo mnasemanga kukula ati nimemfanyia sijui nini. Mnafanya mnasema nini? Mnasema ati mechi, hiyo si mechi. Hiyo ni kama kurape, unaelewa? Nilikuwa nataka msielewe, usishindwe ni kwa nini mnafukuzwa fukuzwa pale. Unajua sikuwa nataka hii muone, lakini juu nataka msome. Wacha tu niaibike mkiangalia, lakini msome. Kuna jambo ambalo huanga linatatiza mambo kwa wazazi wenyu, kugharamika mambo ambayo wamekukanya na hajakulea nayo. Ni sawa? So nilikuwa nataka sasa mpe daktari nafasi ndio akifanya kazi yake msimsumbue. Ni sawa? Si mnaweza kaa kando huko sasa, mpe daktari kazi nini? Nafasi. Nafasi eh? Sawa eh? Mkae kasa kando. Wacha watu wakae huko kando, mkaeni huko kando ndio daktari akuwe na wakati wake eh? Sasa daktari, sisi wacha tukupee kazi yako brother. Baadaye daktari kazi yake afanye kazi yake.
Mpeni nafasi
Juu umesema itachukua muda kidogo.
dakika 5 tu.
Sasa sawa. Dakika 5. Inaweza tu affect. Unajua naweza taka kuangalia, unajua hata mimi kuna kitu niliwahi fanya kama hiyo.
Wewe kwa affect.
Iwezi ni affect. Watoto watoke hapa.
Sasa mpende dakika 5 atulie, mpende dakika 5 atulie, atakuwa sawa.
Eh? Eh. Eh. Dakika 5.
Dakika 5
Atakuwa ametulia.
atakuwa ametulia.
Leta ile gunia tumbebe nayo. Leta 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 gunia tumbebe nayo.
Hapana, msimbebe.
Acha tumbebe. Eh.
Ataamka yeye mwenyewe na atatembea.
Eh. Ataamka.
Ataamka yeye mwenyewe na atembea. Na atakuwa
Hii kitu swali ni hii kitu itatulia yenyewe.
hii itatulia na ikuwe sawa.
Eh.
Hii itatulia nikuwe sawa.
Ikuwe sawa. Siwache tumbebe tumpeleke aoge ndio achange nguo hizi amekojolea.
Ataamka yeye mwenyewe na yeye naende mpaka aoge.
Eh?
Mkienda aoge na atoe hizo nguo akuwe sawa.
Eh. Eh.
Alafu mpeleke bafu.
Eh.
Ni hivyo msibebe, atakuwa sawa.
Eh. Oh, anaweza tembea akioga itulie sasa.
Anaweza tembea mwenyewe na hata akiamka yeye mwenyewe atatembea.
Eh. Sawa. Kijana, sikuja msaidiane hapa kushikia huyu mwanaume aende hapa pale aoge. Pale kwa ile nini? Hapo aende apewe nini? Sika. Wacha kwanza tumwamshe.
Mwamseni, ataamka na atembee mwenyewe.
Eh. Mimi nimeamka na kushtuka. Pole pole. Funike, mfunike. Ya hizo nini maibu zake. Tushikilieni. Mpelekeni hapo niwaombee bafu pahali aoge.
Miaka ikienda. Miaka ikienda.
Tunaona kijana ameenda kuoga. Na vile ameenda kuoga, daktari amesema atakuwa sawa, si ndio?
Mm.
So nilikuwa naomba hivi, wewe hautaenda. Utafungua daktari aende. Si kwa sababu ukiniacha na huyu nitampatia kila kitu.
Mpatia kila kitu.
Najua vile nyinyi pole, kazi yako mnaitiwa. Utanipatia sasa hata mimi na yeye atakueleza kila kitu nimetimiza.
Nitumia.
So trust me, kila kitu itakuwa sawa. Gharama yake
Tutagharamia.
yake mlikuwa mmeagree na yeye, usijali, atakutumia yeye mwenyewe.
Mm.
Juu yeye ndiye nimetumia kukupa kupata.
Nimepata.
Unaona? Umenielewa? So tafadhali nimeshukuru sana, lakini tu huyo kijana unasema ambaye alichukuliwa akapelekwa hospitali mambo na hiyo wanakula nyasi na nini, pia naye utamsaidia.
Huyo naye unajua watu wao walimkujia, lakini ile kitu
Okay, nataka nifanye hivi. Kuna pahali mimi mwenyewe niko na laptop pahali. Okay, sio mpya, najua hata iko mpya laptop ya mtoto, si alikuwa amesoma soma nayo.
Mm. Mm.
Kuna pahali tu itaenda irekebishwe. Ilikuwa nataka nirekebishe nifanye kazi zangu nayo ya online. Na by the way uniruhusu, itaonekana kwa mtandao, so isiwe kwa vita. Nitairekebisha at least mtoto wako arejeshewe laptop
Mhm. Mhm. Asome nayo.
asome nayo.
Mm.
Alafu simu utanipatia muda kidogo tu, lakini hii gharama ya kwanza hii nini hizo nitasimamia kila kitu. Ni kweli
Gharama ya daktari nayo tutagharamia.
hiyo sasa nitagharamia, usijali.
Mm.
So ule kijana tafadhali naregesha juu ya na ya huyu kijana mwingine mwenye amefura huku, zote nitagharamika. Nitajua vile nitafanya, nitaongea na watu hapa na kule, sawa, before wazazi wake wafike kuelewa ama wajue, kuzi hata sijui kama nitawaona.
Mm.
Ni vile tu unaweza shikwa na roho ya utu. Najua wewe uko kazi, unajua haukumfanyia hivyo ukimjua wewe ni kazi ulipewa.
basi ndio nilifanya.
So nimeshukuru sana daktari kwa kazi yako.
Lakini hiyo kijana mwingine unajua watu wao walimchukua akaenda nao si, lakini ni kazi ya vile tu anafanya kwa vile kazi ndio yangu.
Eh, eh. Najua lazima kwanza akili yao ikimbie huko, lakini ikizindikana tu juu najua tu itajulikana akikuja ama nikuje, tafadhali ushughulikie ama ufanye vile utaweza kufanya ukiwa pahali huko, unaona, atulie. So ndio nisikufunge sana hapa juu nasikia simu zako zinaendelea kukuita, unaitwa daktari, wacha tu nikuite daktari. Nimeshukuru sana na Mama Cherop atakufikishia ripoti kwa vile yote tumeweza kushirikiana.
Sawa.
So asante sana, bye.
Haya, shukrani.
Sawa sawa, shukrani.
Haya.
Sawa sawa eh. Poa. Na asante kwa kufika mapema na haraka. Na unaona hiyo kitu Mama Cherop ni kitu serious bana.
Ni very serious.
Eh?
Ni machungu, ni machungu, si kupenda kwangu. At least Mungu anatanguliza. Hata mimi singependa mtoto wangu afanyiwe hivyo. Ni ile tu machungu.
Uh-huh.
Mm.
We,
Na siwezi rudia, siwezi taka kitu kama hiyo.
mimi najua sasa, hebu turudi hapa kwa kivuli kidogo.
Mm.
Turudi hapa kwa kivuli kidogo. Umempeleka aoge? Oh. Mkalie tu hapo chini. Hizo manguo zake ndio tujue vile vile nimeweka pale kwa duka utaendea. Kuja kuja ndio kwanza nikutume. Wewe kijana, keti chini hapo eh.
Nataka ufanye hivi. Tufanye hivi kwa ile duka. Kwa ile duka kuna, unaona kwa ile duka pale tulikuwa nimepita last time pale tulikunywa soda.
Eh.
Kuna nguo nilikuwa nimekuja nazo nikaacha hapo. Nguo za nilikuwa ni okay, ni sio ni nguo mpya, ni nguo zangu tu. Unajua nilikuwa nataka change zenye sasa unaona amekojolea, amefanya nini, unaona hawezi kaa nazo.
Eh. Enyewe.
Ndio at least aende anyolewe zile manywele zake na nini na nini. Sasa usifike hapo. Mama Cherop,
Sawa sawa.
Yes.
asante sana eh.
Ndio ndio.
Eh. Sasa ni hivyo basi unaweza fanya hivyo.
Aya, kwanza wewe ni mchawi wewe. Unaona vile umefanya bro?
Wacha nikuambie wewe, utajua mimi ni nani.
Wewe ni mchawi wewe.
Unaongea hivyo, umeona mwenzako vile wewe ni
Unakuwa mchawi wewe. Wewe hata hufai kuongea hii story wewe.
Ah, oya.
mjinga sana, ningojee.
Ah, Mama
Hufai kuongea hiyo story.
Unaongea unaongea ukiendaga,
Cherop, Mama Cherop wacha.
Wewe ni mchawi.
si
Mimi hata siwezi taka
Enda, endea.
ningojee hapo, utajua mimi ni nani,
unikaribie wewe.
Endea, endea Mama Cherop.
Wewe mimi hata siwezi taka unikaribie.
utajua mimi ni Cherop.
Wewe wapi kijana?
Takataka wewe, si ukuje.
Enda huko wewe.
Wacha maneno mingi, wacha maneno mingi kijana.
Ngojea.
Nakwambia wewe ni wewe uko na mambo, ningojee.
Mama Cherop wacha. Kijana wewe endea hizo vitu.
Hata hujui, ningojee hapo.
Tulia, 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 kaa hapa. Tulia.
Ala,
Tulia, kaa hapa. Unajua ningependa uelewe nini, unajua huyo ni kama rafiki yao sasa ni machungu na waju.
hapana, nimesikia.
Unajua hawachuangi nini hizi mambo utendeka. So tulia tu tafadhali, tulia tu. Nimekuambia ni kulea una leo utaona mambo mingi.
Mm.
Tulia tu tafadhali. Wacha aletewe nguo ndio tuandamane, aende avae hizo nguo. Unajua sasa hizo manguo zake zinanuka nuka.
Mm.
Eh.
Sasa nimpatie dumbua avae.
Au ulikuwa
Hizo viatu.
enda tu. Mpelekee na hapo avae. Hata nilikuwa nafikiria nguo ziko mbali, ni kama alikuwa amekuja nazo huyo. Hey. We. Mambo.
Mambo ngumu.
Acha tugojea kijana akuje. Avalishwe hizo manguo. Unajua sasa kuna haja ya kupeleka kinyozi, ananuka vile amelala hapo hizo siku ananuka. Hata amefanya makosa juu nguo angempelekea kwa bafu, si ndio? Lakini wacha avae tu, hawezi nuka na siku moja. Juu ameoga oga huko. Na ni kama ameoga haraka sana, ni kama anaogopa maji ama ni uchungu anasikia. Eh? Ni uchungu. Oh. We. Ulikuwa umekuja na viatu ama ni slippers? Ah, kuja hivyo basi. Kuja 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 kuja.